Na mwingine anasema Gidi, tugawe Kenya ili watoto wa wajukuu wetu siku za usoni watajivunia nchi nzuri. Okay, na mwingine anasema jambo Kenya, to secede for lasting peace, peace and respect and development. Na mwingine anasema jambo, watu wasikizane, watoe ukabila, tena kusema kabila mbili ndio za kuongoza. Tuko na wasomi na wako na damu ya uongozi, sio ya we. Hey, okay. Hizi SMS ambazo mnanitumia jamani. Haya, na wengine anasema Ghost World Cup bila Italy sio World Cup. Nicholas wa Eldoret, mwambie huyo Sonko aje sehemu za Eldoret West. Anatuma ujumbe pale bwana Ghost Mulee. Okay, kwa hivyo bwana Ghost Mulee, what do you think? Kwa sababu wewe umeshikilia kwamba si vyema tugawe nchi, lakini nafikiri kwamba ni vipi tunaweza kumaliza haya mambo ambayo inaleta hisia kwa watu eti kwamba tugawe nchi? How can we eliminate haya mambo yote ambayo inachangia wananchi kufeel ni kama they are not part of? Kwa sababu nafikiri kwamba machungu ambayo labda imechangia huu mjadala ni kutokana na uchaguzi ama uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 8 pamoja pia na lii ingine ambalo lilifanyika tarehe 26 ambao wengine walisusia pale. Huenda ikawa labda hapo ndio chanzo ama ni mambo mengine pia.
Wacha nikwambie, kwangu, maoni yangu, uchaguzi is just one of the excuses, lakini nafikiri ni ugawavi wa nafasi za kazi katika idara za umma.
Tukimalizia.
Kwa mfano, watu wanaangalia ni nani ameshikilia nafasi fulani, ametoka kabila lipi, kwa sababu tusijidanganye, nchi Kenya ni nchi ya ukabila na makabila mengi. Kwa hivyo kama kutakuwa na ugawavi wa nafasi za kazi za umma vyema, sioni kama mtu yote ata feel kama yuko short changed. Lakini ukiona labda nafasi zote ni kabila moja ama mbili na zingine zimetengwa, hapo ndio shida inakuwa, kwa sababu everybody has a right kwa hii country kuwa na nafasi na tuweze kugawana hizo nafasi.
Kwa hivyo wewe unasema ni nafasi ya kazi ama rasilimali, kwa sababu unajua kuna tofauti ya kazi na rasilimali. Naweza kuwa nasimamia kazi lakini rasilimali hazinifikii ama ifikii wale wananchi wa kawaida, kwa sababu ikiwa ni nafasi ya kazi there are very few, ni karibu 60,000 peke yake kwa mfano, na tuko wa Kenya milioni ya ngapi? 48 kwa mfano.
Gidi, wacha nikwambie kwa nini nasema nafasi za kazi. Hizi kazi ambazo unaona watu wanapewa katika nafasi za umma pale ndio zina influence rasilimali ambazo zinagawanywa katika nchi yote. Kwa sababu kwa mfano utaona kama vile Rais Mwai Kibaki alikuwa rais pale, Thika Road alitengeza inaelekea kwake. Sasa mtu mwingine no, hiyo ni mfano tu napeana na ni mfano nakupatia, unaelewa, kwa sababu ile influence ambayo mtu yuko katika ile nafasi, una make sure kwamba kwako kumeundwa. Lakini tukigawa hizi nafasi itamaanisha kila mtu atakuwa na influence ya kuinfluence maeneo ambayo anatoka. Hiyo ndio kitu ambayo inatusumbua hapa nchini. Tusijidanganye mambo mengi ambayo tunazungumza hapa. Call a spoon a spoon. Not a big
Okay, kwa hivyo unasema ikiwa nafasi za kazi zitagawanywa visawa, basi huenda tutakuwa na msukumo wa kutaka Kenya igawanywe mara mbili.
Exactly.
Okay, haya tunamaliza.